Mikutano ya hadhara tutaifanya, lakini tuifanye baada ya kuwa tumekwisha kuingia nyumba kwa nyumba, tumekwisha fungua madarasa, tumekwisha kufundisha watu na watu wameiva. Tunapoenda kwenye mkutano wa hadhara inakuwa ni sehemu tu kwa ajili ya kufanya wito na kuwaita watu kanisani. Kwa hiyo ndio ninayoiona kwamba inaweza ikatusaidia Uchagani kuwafikia watu na kuzalisha watu imara ambao hawawezi kurudi nyuma. Na ndugu mtangazaji, kuna ushawishi mwingi Uchagani. Mtu anapokuwa hajasimama vizuri na kuelewa vizuri kile ambacho amekiamini, kuna ushawishi unakuja kupitia viongozi wa dini, kuna ushawishi unakuja kupitia viongozi wa jumuiya za Kikristo za Wakatoliki, na kuna vitisho vinakuja, kwa mfano kwamba utakosa watu wa kukuzika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inataka mtu ajue saa, ajifunze, aelewe vizuri ili aweze kusimama na kudumu kanisani. Kwa hiyo tukitumia njia hiyo pamoja na watu wenzangu wote ambao tunashirikiana, ninaamini kabisa makanisa yetu yatakuwa na watu imara, watu thabiti ambao hawawezi kuyumba wala kuyumbishwa na watasimama imara.
Nashukuru Pastor. Mpenzi mtazamaji, ukumbuke kwamba Injili katika maeneo haya ya Rombo bado iko chini kwa kiasi kikubwa. Na wewe kama muumini au mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, je, umechukua hatua gani kwa ajili ya kuifikia jamii hii kubwa ambayo Mungu anatamani pia ifikiwe kwa njia ya mahubiri? Ni tupendekeze tu ya kwamba tujitoe kikamilifu, hata kama uko mbali au uko karibu, jitoe kwa ajili ya kazi ya uinjilisti. Yawezekana ukawa tu uko mbali, lakini ukamtuma mtu kama mwinjilisti, ukamsupport kwa ajili ya kufanya uinjilisti katika maeneo haya ya Rombo, ili kazi iendelee kupenya katika maeneo yote ambayo yanaonekana ni magumu kufikiwa. Pastor, hii ni Rombo na hili ni eneo la Mkuu. Kwa mazingira haya ya kanisa la Mkuu, bado washiriki ambao ni wazawa wa maeneo haya ni wachache. Rai gani kwa washiriki walioko ndani ya kanisa hili la Mkuu unawapatia kwa ajili ya kwenda kuwavuta wengine kuwaleta katika kanisa la Bwana?
Asante sana ndugu mtangazaji. Rai ninayoitoa kwa kanisa la Mkuu na watu ambao wanasali hapa ambao kwa sehemu kubwa ni watumishi, kwa sababu kanisa lenyewe liko eneo la mjini. Ninafikiri rai kubwa ninayoitoa ni ile tu ambayo umeisema ya kwamba watumie resources zao walizo nazo za fedha. Wanaweza wakawa hawana muda wa kwenda madarasa ya nyumba kwa nyumba kutokana na kazi zao, lakini watumie resources zao za fedha ili tuweze kuleta wainjilisti ambao watafanya hii kazi ya kwenda nyumba kwa nyumba. Kusudi la kanisa hili hapa si tu kupokea washiriki wale wanaokuja kwa ajili ya kazi na mambo kama hayo, lakini ni kwa lengo la kufikia watu wanaotuzunguka, na ili tuwafikie kwa njia nzuri na ya kuwafanya waingie kanisani na kudumu, ni kuweka sasa watu ambao wataingia nyumba kwa nyumba na kufungua madarasa na kufundisha na kufundisha na kufundisha. Kwa hiyo wakiweza kuweka fedha katika mfuko wa uinjilisti, tukaleta wainjilisti kadhaa, tukawaweka ambao watakuwa hapa full time kwa muda fulani ambao tutawaajiri, wanaweza wakawafikia watu wengi na hili kanisa likawa na wazawa wengi, na hata pengine tukafungua makanisa, tukawa na makanisa mengine jirani na eneo hili ambalo litakuwa ni kanisa la wazawa. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo kanisa la Mkuu linaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza bajeti maalum kwa ajili ya kuleta wainjilisti ambao tutawaweka kwa mikataba maalum ya muda fulani ili kuweza kufanya hiyo kazi. Namba mbili, kuhakikisha kwamba wanalea makundi. Kanisa hili lina makundi mawili ambayo linalea. Kuna kundi moja linaitwa Kilamacho na kuna kundi lingine linaitwa Tavarini. Makundi haya mengine ni ya muda mrefu. Tavarini ni kundi la muda mrefu. Kwa hiyo kanisa linapaswa sasa kuhakikisha kwamba wanaweka mkakati wa kiuinjilisti, wa kuleta wainjilisti watakaokaa site muda wote, ambao kazi yao kubwa itakuwa ni kuhakikisha wanafanya kazi ya injili, kuhakikisha wanawafikia watu, kuhakikisha kwamba hawatoki site, ili inapokuwa sasa injili imefika kila nyumba na kila mlango na kwa kila mtu, tupeleke injili ya hadhara kwa ajili ya mavuno. Kwa hiyo wakifanya hilo kwa kule Tavarini itakuwa ni vizuri, kwa sababu kanisa lile Tavarini kundi lile tayari lina jengo la kanisa zuri. Na nimeona kuna washiriki kadhaa, ni vigezo vichache vimebaki wawe kanisa. Na kwa kuwa liko mbali kidogo na eneo la kanisa la Mkuu, nafikiri kama tukifanya hivyo lile kanisa linaweza kuwa na idadi ya watu wanaotosha, likawa na vigezo vinavyokubalika na tukaomba kwa conference liwe kanisa. Vile vile kwa Kilamacho ambayo kwa sasa iko katika hatua ya uinjilisti, wako katika hatua za kutafuta kiwanja, lakini idadi iko nzuri ya watu wanaosali mahali pale. Kwa hiyo ikiwa Mkuu wako tayari na wanakusudia kuona injili ikiingia Uchagani, wasaidie makundi kama Kilamacho kuweza kuwa na kiwanja chake na kuwa na kanisa lake, na hatimaye wakitegemeze na kulisaidia liwe kanisa kamili, ili kila kanisa linalozaliwa na lenyewe lichukue fursa ya kuzaa makundi na matawi ili injili isambae kila mahali.
Kwa hiyo mkuu kama kanisa wasifurahie kuendelea kubaki na makundi ya muda mrefu, bali wafurahie kuona makundi yanakomaa na kuona makundi yanasimama na yanajitegemea na yanakuwa makanisa, ili kila kanisa linalozaliwa nalo lizae. Hivyo injili itasambaa na kwenda kila mahali.
Nashukuru Pastor. Lakini pia kuna wale Waadventista wa Sabato ambao ni Wachaga wasioishi maeneo haya ya Rombo, wako maeneo mengine.
Ndio.
Rai yako ni ipi kwa ajili ya kuwasaidia Wachaga wenzao walioko Rombo?
Ninatoa wito kwa Waadventista wa Sabato wa Rombo wanaoishi sehemu mbalimbali ya kwamba Rombo bado kabisa injili haijapenya, maeneo mengi bado ni giza totoro kabisa, injili haijaenda. Na tunachoweza kuwaomba wale wanaoishi mbali watusaidie tunapokuwa na program hizi na mipango hii ya injili inayohitaji fedha. Tunahitaji fedha ya kila mtu. Kila mtu anayeguswa ambaye yuko kila mahali ajitoe kutoa chochote alicho nacho kwa ajili ya kusupport kazi ya injili. Na tunawaomba ikiwa utaguswa kabisa na kuona kwamba unatamani Wachaga waingie katika huu mlango wa wachache, tafadhali sapoti kwa kutoa fedha yako tupate wainjilisti. Na hiyo ndio rai kubwa ninayoitoa, tupate wainjilisti. Hebu jitoe tu hata kulipa mwinjilisti mmoja mahali fulani tumuweke ili aweze kusaidia kupeleka injili hii, Wachaga wengi wakutane na huo ukweli. Kwa hiyo unaweza kufanya kwa namna hiyo, lakini tunayo majengo ambayo tunajenga kila mahali kwenye makundi, tunayo majengo tunajenga ya makanisa, tunayo makanisa ambayo hayajakamilika. Waweza kutoa fedha yako ukaipushi kwetu na tukaweza kuwafanya makanisa haya yawe makanisa ambayo yanaweza kuwa kivutio kizuri kwa watu kusali, lakini mahali pazuri kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Vile vile kwa ajili ya injili na kuhakikisha kwamba wainjilisti hawa kutoka kila mahali wanaweza kuja na kuweza kuweka kambi na kuwafikia Wachaga katika majumba yao na katika maeneo yao mbalimbali wanayokuwa wanapatikana.
Nashukuru Pastor. Mungu anawatamani Wachaga nao pia waweze kuokolewa. Jukumu letu ni kuenda kuwaangazia nuru ambayo Mungu anahitaji tuwapelekee nao waweze kuingia katika zizi lake. Pastor, kuna jamii kubwa ya watu ambao watahitaji mawasiliano yako kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi kuhusiana na injili inavyoendelea Rombo. Unaweza ukaacha mawasiliano yako tafadhali.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mawasiliano yangu kwa njia ya simu wanaweza kunipata kwa namba ya simu 0653 99 4462 au kwa namba nyingine 0688 28 7343 au kwa Facebook jina Onesmo Mramba, Instagram Kimoshali Msukuma, au kwa barua pepe onesmomramba@gmail.com. Twitter vile vile wanaweza kunipata kwa Onesmo Mramba.
Pastor, nakushukuru sana.
Naam.
Nakushukuru kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kuja kuitangaza Rombo na jinsi ambavyo kanisa la Mkuu linavyoendelea kukua.
Naam.
Bwana akubariki.
Asante sana.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Rombo Interregion, ni kipindi maalum cha matukio na semina, na ulikuwa mtangazaji wako ni mimi naitwa Oliver Ludoviki Mrema. Na usisahau kuingia katika akaunti yetu ya YouTube na kuangalia matangazo yetu. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kushare ili uweze kupata vipindi vingine vinavyokuja kwa wakati mwingine. Bwana akubariki unapojipanga kubarikiwa katika vipindi vyetu. Tukutane katika kipindi kijacho. Barikiwa sana.
Amen.